Baadhi ya mitihani tumefanya vizuri kwa kupandisha ufaulu na baadhi ya mitihani tumefanya vizuri lakini ufaulu umeshuka. Kwa mfano mtihani wa darasa la 7 tulikuwa na 91% na sasa tuna 86%, kwa hiyo tulipoteza 4%. Lakini pamoja na kupoteza huko kitaifa kwa darasa la 7 mwaka 2021 tulikuwa nafasi ya 7, kwa maana hiyo tuko ndani ya 10 bora kwa darasa la 7. Hongereni sana wadau wote wa elimu ndani ya mkoa wa Katavi. Tunachotakiwa kuhakikisha ni kwamba tunaendelea kuwa ndani ya top 10, tena ndani ya zile nafasi za kwanza kwanza na sio hizi nafasi za huku mwishoni mwishoni. Pamoja na changamoto kadhaa ambazo bado zinakabili sekta ya elimu kule walipo walimu wetu, lakini bado wameweza kufanya kazi zao vizuri kwa uzalendo, na ndio maana mpaka sasa bado tunajivunia kwamba tuko ndani ya 10 bora katika mtihani wa darasa la 7. Lakini hata mtihani wa kidato cha 4, mtihani wa kidato cha 6 pia tuko vizuri. Mtihani wa darasa la 4 nao kwa namna fulani tuko vizuri. Kwa hiyo hongereni sana walimu wetu wote wa ngazi zote ndani ya mkoa wa Katavi. Tunatambua mchango mkubwa kabisa ambao mnautoa kwa ajili ya sekta ya elimu ndani ya mkoa wetu. Hongereni sana. Jitihada za serikali zinafanyika kuhakikisha kwamba elimu inaendelea kuboreshwa na elimu bure inaendelea kutolewa kwenye madarasa yanayohusika. Sasa wazazi, msiturudishe nyuma, msirudishe nyuma serikali kwa kuelekeza watoto kwamba usifanye vizuri kwenye mtihani urudi nyumbani hapa, kama umemaliza la 7 uje labda kuoa, kuolewa, kuwa mfugaji, kuwa mkulima. Hayo yatafanyika vizuri zaidi endapo tutawapa fursa watoto wetu kuweza kujifunza mpaka kumaliza. Kwa kweli Katavi hatuna sababu ya kuwa na upungufu wa madawati kwenye shule zetu wakati tumezungukwa na miti kila mahali. Na maeneo mengine ni maeneo ambayo tunayatoa kwa ajili ya uwekezaji, yana miti mikubwa. Kwa mfano Luhafwe kule Tanganyika kuna miti mikubwa sana kwenye eneo la uwekezaji. Kwa hiyo Mheshimiwa DC pamoja na mkurugenzi, mkiivuna miti ile kwa utaratibu mzuri, hakika madawati ndani ya Tanganyika na halmashauri nyingine itakuwa ni habari ya hadithi ya siku zilizopita.
Yapo maeneo ambayo tumeshuka, lakini yapo maeneo ambayo tumeongeza ufaulu kwa kiasi kikubwa. Lakini hii yote ni kutokana na ushirikiano mkubwa ambao wadau hawa wamekuwa wakiufanya kila siku. Tunawapongeza sana wadau, lakini sisi tunaamini kwa umoja wetu ambao tumekushauanza na kwa mikakati ambayo tumejiwekea tangu mwaka ulivyoanza, mwaka huu wa masomo, tunao mikakati ambayo tunaendelea nayo, na mikakati hii sasa tunashauriana kwa pamoja na kushirikishana kwamba tukiishi kwa pamoja tunaamini ya kwamba tutarudi kwenye nafasi zetu ambazo tumezoea kuzishika, lakini pia mkoa utapiga hatua kubwa kwenye matokeo.